Oh, eh, oh, eh. Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Katakatia nyumba
Amkeni, amkeni jamani, mnalala mnalala gani? Hebu amkeni huko.
Habari yako?
Njema tu. Kulikoni wenzetu mnalala mpaka sasa hivi na zamu ya usafi ni zamu yenu nyinyi?
Samahani dada, unajua sisi ni wageni hapa, kwa hiyo huu utaratibu sisi tulikuwa hatufahamu. Kwa samahani sana katika hilo.
Vyumba vyote mnavyoviona hapa tayari washamaliza zamu zao za usafi. Chumba kilichobaki zamu ya usafi ni chumba chenu nyinyi. Sisi hatuwezi kuanza zamu upya eti kwa sababu yenu nyinyi. Kwa lazima zamu yenu muifanye ipasavyo, kisha zamu zingine ziendelee kama kawaida.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Wacha basi niweze kumwamsha mke wangu ili aweze kuendelea na hayo majukumu.
We dada, nimekusikia vizuri au nimekusikia vibaya?
Mhm.
Hebu anza tena kubwabwaja ili mradi nikusikilize vizuri.
Bibi we, kila kitu nishaongea na mumeo na tushakubaliana. Kilichobakia hapa kwangu ni utekelezaji tu.
Sikia.
Ehe.
Huyu mume wangu unayemwona hapa hahusiki kabisa na masuala ya usafi. Ninayehusika ni mimi. Kwa nieleweshe ili nikuelewe.
Vyumba vyote unavyoviona hapa tayari washamaliza zamu zao za usafi. Chumba kilichobaki zamu ya usafi ni chumba chenu nyinyi. Kwa hiyo lazima mfanye zamu yenu ipasavyo, kisha zamu za wengine zitaendelea kama kawaida. Hapo nadhani umenielewa.
We dada, mimi nahisi we chizi wewe. Yaani wewe mwenda azimu afu hujielewi kabisa. Yaani mimi ndio kwanza nimehamia jana usiku afu eti unanigongea mlango. Nipo ndani na starehe na mume wangu. Unaniambia habari za usafi. Wewe mwenda azimu nini wewe?
Mke wangu, unajua sisi hapa ni wageni. Kwa hiyo ingekuwa ni jambo la busara sisi tufuate utaratibu wa wenyeji wetu. Na kama swala la usafi kwako ni gumu, basi mimi nitafanya.
Acha uboya wewe. Hii, wewe vipi wewe? Yaani unakubali kabisa mwanaume kufanya usafi? Sikia dada. Ongea na mimi, usiongee na huyu. Yaani hapa usafi haufanyiki. Afu na lolote lile huwezi kunifanya. Wewe mwenda azimu nini wewe?
Bibi we, sikia niwaambie. Kafanya nani nani atafanya hizo, mimi sio shida zangu. Ila nataka kuona nyumba imekuwa safi. Nadhani tushaelewana.
Hii, Anaenda huko ananitikisia makalio yake. We bwege nini? Mimi mwenyewe cha Uturuki ninacho hivyo hivyo, usinichukulie poa. Na siku hizi tumewagundua mnavaa vigodoro. Afu nisikize nikwambie. We mzima kweli wewe? Sasa sikia, hapa usafi mimi sifanyi. Kama kufanya utafanya wewe. Bwege wewe.
Mimi sawa mke wangu, lakini kuliko kugombana na majirani, yani hata siku moja haijaisha, mke wangu umeshaanza kuanzisha mabalaa. Basi wewe toa mafagio, mimi nitafanya huo usafi japo huyo mwenye nyumba mwenyewe. Si mashallah. Ila sawa, acha tuone.
Shoga yangu mbona hayai kama hivyo eh?
Shoga yangu nakwambia pala
Njoo kwanza huku maana sio kwa ilijua ndugu yangu.
na samaki shoga yangu hapa nimechelewa, yani wewe acha tu.
We sio mzima. Jua lote ili toka asubuhi ulikuwa wapi ndugu yangu eh? Sasa hivi utapata samaki wapi ndugu yangu wewe?
Kuna mtu special nimemweka kwa ajili ya kunichukulia samaki. Nikifika mimi naweka ndoo na niwekea naondoka.
Una baya we mtu, una watu walipwani.
Hatari.
Haya ndugu yangu, ngoja nikuache kwa hii samaki.
Subiri kwanza. Shoga yangu na ubuyu.
Nipe ndugu yangu we.
Kwanza friji lako linagandisha?
Shoga yangu linagandisha vizuri sana. Sina baya.
Yaani nakwambia hapa na ubuyu. Yaani umejaa mpaka unapitiliza mpaka nataka niutapike.
Utoe utakuua.
Nimekutana na si watu, nakwambia iko hea hea, nakwambia miguu imefanya kujaa vumbi. Namwambia shoga yangu vipi? Katoka kwa danga. Vipi mwenzetu, mbona haraka hivyo? Kama unaenda kuzima moto? Kwema?
Yaani hapa sijui niseme kwema, sijui niseme sio kwema, mwanzoni na majanga, sijui itakuwaje.
Majanga gani tena shoga yangu mpaka ya kufanya kwa katika hali kama hii?
Nimetoka nyumbani sijamwaga mume wangu. Kuna sehemu nikasema naenda mara moja nitawahi kurudi, mpaka huu unavyoniona hapa. Mume wangu amepiga simu we, sijapokea. Sijui atakuwa katika hali gani huko nyumbani. Na sijui nitamwambia nini nikirudi.
Nalijua hilo.
Unalijua kivipi?
Shoga yangu nimekaa we nikawaza. Nikasema sijaenda kwenye shughuli ya udugu wangu, ngoja nikajikoshe. Nimetoka hapo shoga yangu nikaenda kununua kijola pamoja na kanga. Na kuja kwako namkuta mumeo. Mambo alioniambia ndo hayo hayo. Hivyo unavyoniona mguu unatoka kwako.
Kwa hiyo umemkuta mume wangu nyumbani?
Nimemkuta kajaa tele.
Lakini wewe ulivyomuona, unamuona amechukia?
Shoga yangu hata sijaona hali ya machukizo. Sana sana tu nilivyomwambia hakunionyesha hali yote ya makasiriko.
Hapo sawa shoga yangu, pia asante kwa zawadi. Aya basi wacha niwahi.
Ah, vitu vyako utavikuta. Sasa sijui atapigwa, sijui itakuwaje, sijui yaani hata sielewi mpaka sasa hivi.
Kwanza nimpe pole. Kwa ninavyomjua mimi Madebe. Huyo rafiki yako sijui kama yuko ICU.
Wewe. Kwani Madebe anapiga?
Apigi, anaua. Mpigie simu shoga yako, Madebe apige, anaua ndugu yangu.
Kwa unataka kuniambia sasa hivi shoga yangu atakuwa kapigwa? Basi shoga yangu sio kamwambia mtu, friji lako tena ligandishe. Yeshi papa tuliongea yote. Usije ukamwambia mtu.
Ndugu yangu umbea ulikuwa kwako wewe. Umekushinda nusu unataka kukata roho ukaja kunipa mimi. Mimi nani nitake kufa nisende kuutoa? Usijali ndugu yangu, liwe kaa hilo.
Kachol! Ah, mimi nilijua tu kama tutakuta patupu hapa. Huyu bwana huyu kuuza kahawa mpaka ajisikie, ndio sisi wateja tutakunywa.
Mimi nimekwambia Madebe ndo kawaida yake. Leo kafunga, kesho kafungua. Leo kafunga, kesho kafungua. Anatupata tabu sisi wanywaji. Nimeamka nyumbani kwangu nina uchovu, nikajua hapa nikipata kikombe cha kahawa na uchovu unaondoka na huku nina mazungumzo. Haya, hata mtu mmoja hakuna na mwenye jiko limekufa. Hebu niambie.
Mimi nakwambia kweli mzee Momba, yule anatuenjoy tu, sio mfanyaji biashara.
Huyu bwana ndo kawaida yake. Mara kafunga, mara kafungua, mara kafunga, mara kafungua. Anatupata tabu sisi wanywaji. Lakini nimenijia wazo.
Wazo gani?
Huyu kijana usalama wa taifa.
Nini? Usalama wa taifa? Hapo ngoja kwanza nicheke Kichina kwanza. Yule bwana ni mganga njaa tu. Wewe mimi naona unazeeka vibaya. Mimi naamini kwamba watu wengi wenye mvi wana busara, lakini wewe una mvi ila busara hauna. Yule Madebe yule muuza kahawa tu hapa wa kawaida, useme eti mtu wa serikalini. We.
Mimi nakwambia hivi, asiyojua maana usimpe maana.
Na akijua maana atakuona hauna maana.
Na hili nalokuambia utakuja kunipa kunishika mguu.
Mimi huyu haiwezekani hata siku moja. Mimi siwezi eti maneno unaoniambia mimi nikasema kweli kabisa eti yule ni askari nani mtu wa usalama wa taifa. Siamini.
Sasa hili nalokuambia mimi kama naharibisha, utakuja kuliona baadaye huko mbele unakokwenda.
Mzee Momba, mimi sitoamini habadani. Mimi ujue ni mbishi. Mimi niishaye kubishana na watu 250. Naenda nyumbani na meza panado narudi naendelea na ubishi. Wewe leo hii uniambie eti kwamba oh yule usalama wa taifa. Nani kasema?
Nakwambia je, yule bwana mdogo usalama wa taifa, kama hutaki na kama hukubali utakuja kuyaona. Huko utakakokwenda utakuja kukumbuka, utakuja kukumbuka. Mimi mzee Momba aliniambiaga mimi. Lakini haiwezekani wiki mbili akaya asifungue hapa, anakula nini? Anategemea nini?
Yale ni maisha tu ya watu. Kwa maisha ya watu siachunguze. Unajua bwana, hivi vijiwe vya kahawa vinaharibu sana. Kwanza kuna umbea mwingi, kusema sema watu ndio vijiwe vya kahawa. Sasa naona wewe sasa utakuwa mbea shirikishi. Ni bora ungekuwa mjumbe.
Ndio ninachokwambia mimi. Kama hukuniamini, basi utakuja kuniamini baadaye. Na sio kwa sio maana, usimpe maana. Hili nalokuambia utakuja kunikubalia.
Wewe kwani sasa hivi unaenda wapi?
Mimi sasa hivi nakwenda kwa mzee Ndimbo. Nakunywa kahawa. Nimeamka na uchovu. Bila kahawa hata sijisikii raha ndugu yangu. Nipate kikombe kimoja au viwili, nijisikie na mimi mchangamfu hivi.
Nenda tu, kwani kuna shida?
Mimi ndugu yangu nakwenda kwa mzee Ndimbo, nakwenda kunywa kahawa.
Sawa, mimi naona kahawa nishaichoka.
Kwa heri baba, mimi nakwenda kwa mzee Ndimbo.
Haya. Yule mzee yule muongo nyie. Yule bora akachukue kina nani kina nani hawa, kina Duli Makota, kina Agostino.
Babu we, masinki nataka uyatakatishe. Kama ulivyokuta na ng'aa, basi hakikisha mwendo ni hule hule, sitaki mbambamba. Tumeelewana? Hakikisha unatumia povu la kutosha, vyoo ving'ae kaka. Yangu ni hayo.
Mimi wala sijaona sababu ya wewe baba mkwe kuja hapa mbio mbio asubuhi asubuhi, kisa mkeo hapatikani hewani. Akati unajua fika kama ndasa hapo kwenye mitihani. Sasa tena acha kufanya mitihani na umeme kule aliko shida.
Basi aanze kuhangaika chaji huko aliko, tukuyu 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 mpaka apate sehemu pa kuweka chaji kwa sababu ya kuongea na shiriku. Ah, baba mkwe, mbona niangusha bwana? Inakuwaje tena wanaume wanakushinda?
Ah, hapana mume wangu. Wasiwasi ndo wake kwa sababu yule ni mkewe, lazima awe na wasiwasi naye, alafu mtu chake unajua eh. Hapa tunachopaswa kumwambia tu kwamba Ndasa yuko sehemu salama, pia kipindi hichi yupo kwenye mitihani. Kwa akimaliza mitihani atarejea nyumbani, asiwe tu na wasiwasi.
Ah, kweli nimwambia basi nakutaka wewe. Baba mkwe, Ndasa yupo kwenye mitihani. Eh? Kwa hiyo akimaliza mitihani atakutafuta. Kikubwa ni uvumilivu tu. Eh? Umenielewa?
Sawa wazazi wangu, nawashukuru sana kwa hilo. Nilipata wasiwasi kwa sababu ukimya sio kawaida yake, na ndio maana nikadamka asubuhi asubuhi hivi. Kwa kweli naomba mniwie radhi.
Hilo halina shida. Karibu sana hapa, wewe ni kwako bwana. Muda wote ukijisikia karibu.
Kuwa na amani kabisa baba. Jisikia amani kabisa, mkeo yuko sehemu salama.
Basi sawa, nawashukuru sana, ila mimi sio mkaaji, naomba niwaache.
Haina shida. Safari njema bwana.
Kuwa na amani kabisa.
Karibu.
Haya sawa.
Karibu sana bwana.
Babu we fanya haraka, watu watakatuja msalani babu, fanya haraka. Fanya haraka babu we, fanya haraka nimekwambia.
Hivi unajua kuwa dada unakera eh? Unajua kuwa unaboa eh? Tushakubali kuwa tutafanya usafi na mume wangu anafanya usafi, au unamtaka mume wangu?
Kwa bwana gani? Kwa bwana gani sasa nimtake mimi bibi eh? Yaani kwa bwana gani nakuuliza nimtake mimi? Bwana asiyejua kuoga, bwana asiyejua kupiga msoko, bwana gani hapa? Na ile midevu kwanza nampeleka wapi? Bwana hata akitaka kutoka naye out nashindwa, hata kunywa maziwa mtindi tushindwe. Kwa bwana gani sasa? Tena bibi unitue.
Unasemaje wewe?
Hujasikia?
Tuje msalani babu, fanya haraka. Fanya haraka babu, fanya haraka nimekwambia.
Hivi unajua kuwa dada unakera? Eh? Unajua kuwa unaboa? Eh? Tushakubali kuwa tutafanya usafi na mume wangu anafanya usafi. Au unamtaka mume wangu?
Kwa bwana gani? Kwa bwana gani sasa nimtake mimi bibi eh? Yaani kwa bwana gani nakuuliza nimtake mimi? Bwana asiyejua kuoga, bwana asiyejua kupiga msoko, bwana gani hapa? Na ile midevu kwanza nampeleka wapi? Bwana hata angetaka kutoka naye out nashindwa, hata kunywa maziwa mtindi tushindwe. Kwa bwana gani hasa? Tena bibi unitue.
Unasemaje wewe?
Hujasikia?
Dada unijui wewe.
Kwa hiyo haujaniona mpaka unanigonga.
Hivi una akili wewe? Wewe mwenyewe umepita upande wangu. Hebu jisikilize unavyoongea kwanza.
Hili ndio tatizo la mafukara. Mnapenda sana kuongea kuliko kufanya vitendo. Hivi ukijiangalia wewe na ukiniangalia mimi, tunaendana? Na kama hatuendani, mimi sistahili kuongea na wewe.
Wewe huwezi kuendana na mimi wewe. Kwanza unaonekana kabisa wewe laini laini. Au nyie ndio wale mchicha mwiba amli mpaka mbustiwe?
Kwa maneno utanizidi sana, na siwezi mimi nikaongea na wewe. Ila una bahati sana, hii mizigo iliyokuwa ndani haijamwagika. Laiti kama vingalimwagika, ungenielewa mimi ni nani na natokea katika familia gani.
Wewe unafikiri familia yako mimi inanihusu nini? Alafu usinitishe. Hii dunia, dunia duara, usimdharau usiyemjua. Sasa kama unijui, mimi naitwa Chiriku Ng'ombe.
Mwangalie. Hayo ni maneno ya watu waliofeli.
Unakosea sana mume wangu. Mtoto unatakiwa uende naye taratibu, lakini sio kuwa mkali kiasi kile. Eh? Unampa maneno ya ajabu, unakuwa mkali. Sasa hapo unamtengenezea sitofahamu na kuanza kuhisi labda kuna jambo.
Yule hawezi kuhisi mambo hayo. Ah, yule ananijua vizuri baba mkwe wake. Na anajua namna ya uzungumzaji wangu. Mimi sidhani kama anahisi kama kuna jambo. Yule pale cha kufanya anachukuliaga kawaida tu.
Amna, wewe unajua kinachoendelea. Sasa unatakiwa utumie hekima na busara ili kuhakikisha kabisa ile jambo unaenda nalo kwa umakini kabisa, lisigulumbuke.
Waswahili wanasema hakuna jipya chini ya jua. Na mimi ukiona naipangilia mipango, ujue nimeshajiandaa kuikabili. Au usiwe na wasiwasi. Eh? Wala ili jambo lisikutie pressure, wala usiwazi kabisa.
Sawa, ila mimi naanza kuwa na wasiwasi. Yaani nawaza likigulumbuka hili, ilo timbwili lake sijui itakuwaje.
Wewe unaogopa timbwili? Liache tu lije hilo timbwili. Na dawa ya timbwili ni kutimbwilika. Na mimi nimejipanga kutimbwilika kweli kweli. Mimi nipange mipango yangu afu nihofia timbwili. Ukiona mimi natengeneza sumu ujue nina dawa. Unanielewa sijui? Hebu kaniletee maji kwanza ninywe, nishasikia kiu ghafla.
Yaani umeshaanza uoga. Eh? Maji ukiyavulia nguo, shati uyaoge. Pambana baba.
Wewe niletee maji bwana.
Kwa mashoga yangu, umekuwa kama nguo ya ndani, wa kwanza kuvaliwa mwisho kuvuliwa.
Wewe tena.
Kweli jana umekuwa kwanza kuondoka na sasa hivi wa mwisho kurudi shoga yangu.
Yaani hapa shoga yangu nimechoka. Hilo danga la jana. Yaani limenichosha mpaka nimechoka. Sidhani kama leo nitatoka. Yaani nimechoka mwili wote sina hata nguvu.
Mage, yaani mtu mmoja ndo afanye wewe ushindwe kutoka leo? Usinidanganye. Au umepata hela leo mwenzangu?
Shoga yangu hakuna cha hela, hakuna cha nini.
Baba lina mibavu, baba libonge hilo limenibananisha usiku mzima ukutani, hata pa kufurukuta sipaoni. Yaani shogangu show show. Toka show hii naingia show hii, hakuna kupumzika. Fanya kama unaona vile. Hata kulala kwenyewe tumechelewa. Na hata kuamka pia nimechelewa, mpaka mhudumu kaja kuniamsha anataka kufanya usafi chumbani. Ndio ninatoka moja kwa moja nakuja kwako hapa. Kuna hela? Kanchosha tu basi.
Sio sema danga lako la mara kwa mara shoga yangu, imekuwaje tena?
Kweli kabisa, mara nyingi huwa tunakutana klabu, ananichukua tunaenda kwa mlinzi. Tunaenda tunapiga show, kijoti chapo anegea langu na uli zangu. Lakini kanielewa, kaniambia naomba namba yako ya simu. Siku ni kwa fresh nguchukue tuende tukalale. Mimi ndo nimempa namba shoga yangu. Kilichonikuta, we acha, tunajuta.
Mabando yachekwayo. Pole shoga yangu. Chai umeshakunywa?
Asante, ndo harakati za mwanamke hizo. Chai hata sijanywa. Ngoja nikugela ukanunue supu, tunywe, nipumzike hapa, nikimaliza hapo niondoke zangu nyumbani kwangu.
Baba mkwe huyo. Karibu.
Asante. Shikamoo na kwenzangu.
Karibu. Marahaba, mzima.
Mzima.
Haya, karibu ndani.
Hapana baba. Hapa hapa panatosha.
Eh?
Hapa hapa panatosha.
Haya, basi keti hapo tuongee. Karibu sana.
Asante, shakaribia.
Karibu sana baba. Basi tungeingia ndani ukapate japo chai.
Ah, usijali mama. Mke wangu alipojua nina safari ya kuja huku, ameniandalia chai mapema sana. Kwa hiyo kabla sijaja huku nilikunywa chai kwanza.
Sawa baba. Haya, vipi maendeleo ya ndoa yako?
Ah, kusema la ukweli, ndoa yangu haina tatizo lolote. Ila pia nawashukuru sana nyinyi wazazi wangu kwa sababu mmemlea Ndasa katika maadili yaliyo bora sana. Na kiukweli mimi sijutii kumwoa Ndasa.
Shukrani baba.
Mimi kama mzazi kwanza nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi sana.
Ah, usijali baba, ila mimi sikai sana, kuna biashara zangu kidogo nafuatilia. Kwa hiyo nimekuja tu mara moja kuwasalimia, lakini nimewaletea hapo na vizawadi kidogo, nafikiri vitasaidia siku mbili tatu.
Haya, tunashukuru sana baba. Mwenyezi Mungu akujalie, akujazie riziki, palipopungua Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Asante mama.
Basi haina shida, ila mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Ah, usijali babangu, tunaweza tu tukaongea.
Kwa kuzungumza sio hapa. Hapa sio sehemu sahihi ya kuzungumza. Alafu vile vile mimi sihitaji kuzungumza naye peke yako. Nataka nizungumze mkiwa pamoja, wewe pamoja na Ndasa. Ndio nataka niwakute tuzungumze. Alafu nakumbuka mlisema kwamba mkimaliza fungate tunahama.
Ya, hilo ni kweli. Tukimaliza saba za mwanzo, nafikiri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakuwa tayari na sisi tumeshapata kwetu. Kwa hiyo karibu sana.
Haya, basi mimi nitakuja kuzungumza huko huko mkiwa mshatulia na purukushani zote zimeshaisha. Na mpo pale wawili tutazungumza.
Sawa baba, haina shida. Mnakaribishwa. Basi sawa, mimi nisiwache hivi hivi.
Haina shida.
Nitasogeza hiyo siku mbili tatu.
Haina shida, haina shida. Basi mke wangu, acha mimi nimsindikize mgeni.
Sawa, haina shida mume wangu, wewe nenda, ila mimi nitatoka kidogo nitaelekea vikoba.
Sawa. Sawa.
Kwaheri mwangu.
Haya baba. Karibu.
Shoga, nakwambia wamehamia usiku kwa usiku, sijui hawana vyombo. Basi kama unavyonijua Maza House sipoi siboi, nikawagongea ngongongo, amkeni zamu yenu. Shoga, wakajilalamisha, wakajilalamisha, mwanamke si akagoma, mwanaume akafanya. Mara kidogo si ndo akatokea mwanamke wake. Eti oh, mbona unamsimamia mwanaume wangu unamtaka nini? Acha litokee ugomvi.
Hey, kama nakuona vile ulivyokuwa upoi binti Mbaruku.
Shoga, nimemkanda. Amshukuru mumeo alikuwa karibu kaja kutugombelezea. Mbona ungenikuta stakishai?
Hebu ngoja kwanza shoga yangu. Huyo mume wake pambe au ovyo ovyo tu?
Ah, wa kawaida tu shoga yangu. Lakini bwana wenyewe anaonekana zoba hatari. Yaani ukimkamata anakamatika, ukimtikisha kama mtitu.
Ai, nijiweke nini mamako?
Shoga ukiamua, lakini ujipange lile timbwili, maana mwanamke wake hapoi.
Kwangu mimi atapoa tu, yaani we mume namchukua na kipondo atakula.
Shoga, ngoja mimi niende.
Haya poa, baadaye shoga yangu.
Shoga yangu.
Yaani kanifurahisha huyu. Hiyo ndio dawa ya watu wanaojifanya mapiskali. Unaponda tu. Yaani natamani huyu mwanaume kwanza nimjue. Yaani kama anaeleweka na mganda huyo.
Kiukweli mke wangu, wazazi wako wamenifurahia sana na wameupenda uwepo wangu mimi kwenda, yani kiukweli wamefurahi vya kutosha.
Mimi nilijua tu kwa sababu yani mimi wazazi wangu hawana shida, hawana kabisa mambo ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nilijua tu hilo lazima litakuwa poa. Vipi lakini umewakutaje na hali zao za maisha zipoje?
Wanaishi vizuri, wana furaha, wazima kabisa wa afya. Na pia wamefurahia sana mimi kwenda.
Jambo zuri kwa kweli.
Ila kuna jambo kidogo mzee amenichanganya.
Jambo gani?
Hakuniambia, ameniambia kwamba tukitapohamia kwetu atakuja na mazungumzo baina mimi na wewe. Sasa yani hapo ndo amenichanganya kwa sababu sijui nini ambacho anataka kuja kutuambia.
Maliki mume wangu, baba yangu wewe mzoee tu, ila hana shida kabisa, na hata wewe mazungumzo mimi nadhani atakuwa ni ya kawaida tu.
Ni kweli kwa sababu hata yeye aliniambia ni mazungumzo tu ya kawaida, nisiwe na wasiwasi wowote. Lakini wakati nakwenda kwa wazazi wako, kuna jamaa mmoja hivi ameniharibia sana siku yangu kwa kweli.
Jamaa gani tena huyo?
Aliniambia anaitwa Chiriku.
Chiriku?
Oh, eh, oh, eh. Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Mataka ya Pemba
Kiukweli mke wangu, wazazi wako wamenifurahia sana na wameupenda uwepo wangu mimi kwenda, yani kiukweli wamefurahi vya kutosha.
Mimi nilijua tu kwa sababu yani mimi wazazi wangu hawana shida, hawana kabisa mambo ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nilijua tu hilo lazima litakuwa poa.
Vipi lakini umewakutaje na hali zao za maisha zipoje?
Wanaishi vizuri, wana furaha, wazima kabisa wa afya. Na pia wamefurahia sana mimi kwenda.
Jambo zuri kwa kweli.
Ila kuna jambo kidogo mzee amenichanganya.
Jambo gani?
Hakunambia, ameniambia kwamba tukitapohamia kwetu atakuja na mazungumzo baina mimi na wewe. Sasa yani hapo ndo amenichanganya kwa sababu sijui nini ambacho anataka kuja kutuambia.
Maliki mume wangu, baba yangu wewe mzoee tu, ila hana shida kabisa, na hata wewe mazungumzo mimi nadhani atakuwa ni ya kawaida tu.
Ni kweli kwa sababu hata yeye aliniambia ni mazungumzo tu ya kawaida, nisiwe na wasiwasi wowote. Lakini wakati nakwenda kwa wazazi wako, kuna jamaa mmoja hivi ameniharibia sana siku yangu kwa kweli.
Jamaa gani tena huyo?
Aliniambia anaitwa Chiriku.
Chiriku?
Vipi? Unamfahamu?
Ai. Amefanya nini huyo Chiriku?
Yaani yule jamaa ni mjinga kweli kweli. Wakati natembea hivi alinikwaa. Baada ya kunikwaa akasababisha mpaka mzigo wangu kuanguka. Ila bahati nzuri vitu vyangu havikumwagika. Na akawa anaongea maneno ya shitishiti, baadaye akajitamba kwamba ni yeye anaitwa Chiriku.
Unajua yule jamaa ni waovyo sana. Mimi mwenyewe namsikiaga tu hizo habari zake, japokuwa sijawahi kumuona, ila nasikia ni mshenzi wa tabia hafai. Ndio maana ulivyoniambia kakukwaa nikahisi labda kakukaba, nikaogopa.
Yaani nikabe mimi? Yaani hivi nilivyo mimi anikabe? Wewe unajua mimi unanisikia. Haja nikaba lakini kiukweli tu ameniharibia siku yangu.
Achana naye mume wangu. Twende zetu ndani tukamalizie furaha yetu, kusherehekea saba yetu ya mwisho mwisho.
Sawa mke wangu, haina shida.
Ehe. Niambie shoga yangu, yalokopo jana na huyo bwana ilikuwaje?
Kawaida tu. Shoga yako jana nilijivika ukauzu hatari. Nikambadilishia mada.
Wacha wewe.
Mwenyewe akakosa tuhuma ya kunituhumu, akabaki ananitazama tu. Ha.
Madebe huyu unamjua mimi? Kweli kabadilika. Mara Madebe nimesikia akimshika mtu anavyokupigaga wewe, anakupiga mama kama ngoma. Tena bila hata ya huruma.
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Mimi mwanzo Madebe sio ananichukuliaje? Yaani ananichukulia kama bwege. Yaani alikuwa ananichukulia bwege bwege fulani hivi. Ila sasa hivi na mimi nimebadilika. Sisikii hata kidogo. Atakavyotaka yeye ndo hivyo hivyo na mimi naenda nitakavyotaka mimi. Mimi sasa hivi niko tayari. Hata kesho niachike. Kwanza hawezi kuniacha shoga yangu. Ananipenda yule.
Si watu. Usijiamini kupitiliza. Eh? Watu unaambiwa siku hizi wanafanya kuhangaika mama, he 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 he. Wanafanya kuhangaikia ndoa. Eh? Wengine wanafanya kulia nakwambia, wanahangaikia ndoa. Wewe shoga yangu umebahatika kuwa na hiyo ndoa yako moja, na mimi pia na ndoa yangu moja, tumshukuru Mungu. Unaweza kusema wewe wewe wewe, utakuja kujutia.
Yaani wewe hao kwanza wanaolilia ndoa. Mimi naona hata hawajui ya ndani ya ndoa. Laiti wangejua watu wasingetamani kulilia hiyo ndoa. Mimi ninayoyapitia mimi. Wewe acha tu. Kwanza tatizo la mume wangu Madebe ni hili moja. Mume wangu Madebe ni dikteta. Analotaka yeye ndio hilo. Akienda huku basi na wewe uende. Akirudi huku urudi. Sasa mimi sasa hivi nimeshachoka. Ila akibadilika na hayo mambo, mimi mbona nitadumu naye milele na milele. Ila kama hajabadilika, mimi niko tayari kuachika hata kesho. Kwa hiyo upende nitarudi kwetu. Akiniacha asubuhi, jioni niko nyumbani. Akiniacha jioni mama, usiku niko nyumbani mapema.
Sawa, lakini ndo usijiamini kupitiliza.
Bwana we, mimi sijali. Alafu we Helen, matatizo mwangu nayajua. Mimi nishawahi kuhadisia wewe vitimbu vyote. Mimi sioni hata raha ya ndoa. Kwa sababu nipo kwenye hii ndoa, nipo tu kama mtu mtu tu, mazali nipo kwenye ndoa, nipo kwenye ndoa. Basi. Lakini matatizo ko jana ume haliambiliki, halisikiliziki. Lipo lipo tu.
Sasa mimi mbona nataka niwe single tu na mimi niwe na enjoy basi. Nikitaka kwenda huku naenda, kwanza na ujue raha wewe, sasa hivi nishaanza kuona raha. Hey, mama kwenye Kigoma na mimi nimeenda. Kwenye mziki nimeenda, mama natungulika mguu mpaka kichogoni. Ha.
Ah, mimi sina hata la kusema shoga yangu.
Umeona sasa Mariki? Hiyo ndio maana ya uvumilivu. Yaani kwa mfano mwanzo ungekuwa umevumilia jambo lako bila ya kuja hapa kuniambia, eh? Ingekusaidia kitu kimoja. Ungekomana jambo lako na ungesawazisha vizuri. Tena mimi nisingejua kama kwenye ndoa yako kuna matatizo. Huo ndo wanaume sasa.
Ni kweli, lakini pia mimi nikushukuru sana kwa sababu umekuwa bega kwa bega na mimi mara nyingi sana, na mara kadhaa unanishauri, na ushauri wako kwa sasa hivi kwangu mimi umekuwa kama darsa kwenye maisha yangu.
Mimi nashukuru sana kwa kwamba wewe unaniamini na hivyo ambavyo mimi nakushauri. Kwa hiyo mimi lazima nishukuru kwa sababu unanisikiliza. Lakini lengo langu kubwa, mimi nataka wewe uimarike kwenye haya masuala ya kindoa. Na ukitulia na ukapanga mambo yako, basi kila kitu kitaenda sawa. Na mimi nitafurahi sana kwa sababu ipo siku inawezekana na wewe ukahitajika ili ukasimamie masuala ya kindoa kama hivi na ukatoa ushauri sehemu za watu. Maana yake ukienda hauumizi kichwa, swala kinusura unalifanya linakuwa nusura kabisa vizuri.
Unayoongea ni ya ukweli na wala mimi sikupingi katika hilo. Labda tu mimi nikuahidi kitu kimoja, nitasimama ipasavyo katika ndoa yangu na nitahimili vishindo vyote vya ndoa yangu kama mwanaume, na nitajaribu kupambana ili mradi na mimi niwe mfano wa kuigwa hapa Manzese yote.
Yaani kwa vijana waliokuwa vijana bora, vijana wa kuigwa. Wewe ni kijana wa kuigwa. Kwanza ujue Mariki, wewe haupo kabisa kwenye makundi ya ovyo. Ushanielewa eh? Tatizo lako tu moja, kwamba umeingia kwenye ndoa wakati wewe bado mdogo, akili zako hazijapevuka. Ndio maana siku zote ninachokushauri mimi, uimarike kusimamia misingi yako. Ukiweza kusimamia ndoa yako vizuri, kila jambo linaenda sawa. Hauna shida Mariki wewe.
Shukrani sana kaka mkubwa. Mungu akuzidishie hivyo hivyo, uwe na hekima na busara, na wala pia usinichoke mimi mdogo wako, kwa sababu mara kadhaa nitakuwa nakuja hapa kukutaka ushauri na kuomba usinichoke. Wewe ndo mshauri wangu mkuu hapa Manzese nzima, hakuna mwingine zaidi yako.
Kwa hilo Mariki bwana, ndugu yangu, mimi niseme manta hofu. Usiwe na shaka. Anytime, muda wowote we karibu hapa. Yaani usiwe na shaka kabisa. We ndugu yangu karibu muda wote.
Haya, sawa.
Vipi mama mtu? Ngumba yako hajakukanda kweli jana?
We, subutu anikande. He, yani jana nilikuwa mkali, nimemkolomea mimi mwenyewe kapoa.
Mashi. Wewe umemkolomea wapi wewe? Umeondoka kwangu na hanya ndo unanipanga.
Yaani huwezi amini, nilipata ujasiri. Yaani hata mimi mwenyewe pia nilijishangaa, unajua ule ujasiri umetoka wapi? Ila huwezi amini baba mtu, huo ndio ukweli mtupu.
Basi kama ndio hivyo ulitisha mtu wangu. Mimi mwenyewe jana ulinipa vitu vikali vya Pro Max mpaka nikajikuta ule muda tulopanga unapita mwanangu. Ulichangamka utafikiri supu ya kitimoto. Una mabadiliko sasa hivi.
Unajua nini? Mimi muda mrefu sijakutana na mwanamke kimwili. Kwa hiyo baba mtu, yani hapo nyewe tu muda ulikuwa mdogo. Lakini ningekuacha mwemweseke na mwili wangu maana muda mrefu unajua. Hey.
Mimi mwenyewe nilienjoy sana sikufichi. Utafikiri nilikuwa nimeanza mapenzi jana tu. Ila next time nitaandaa vizuri sana, tutakaa tutaenjoy zaidi ya jana.
Sawa mpenzi wangu, wala usijali kwa hilo. Ehe. Vipi kuhusu hao vishamkupe wako? Hawajasema lolote nyuma?
We, niliwakalisha pale chini kama na asuta mwanangu, niliwapiga bonge la mkwala. Nikawa nimeshika panga langu lile ndo nasokomezea misondo. Hakuna hata mmoja aliyothubutu kuinua mdomo.
Na wanakujua vizuri. Hawezi hata mmoja kusubutu kuanza kuongea ongea vidomodomo. Utawakanda. Ba mtu, ngoja mimi basi niwahi nyumbani. Si unajua mzee Madebe tena anaweza akalianzisha gomvi.
Jana tu mashetani yake alimtulia.
Poa basi. Tutawasiliana au vipi?
Bustani njema inayo maua, kila tukipita wala chanua, na mpenzi wangu ananizuzua, napenda bustani njema. Ah, Mama Maja Bey, Mama Wosta Bey, Mama wa Bashraf, Mama Mariki Oji mwenyewe. Shtuka mwanangu. Ah, unanipendaje mie? Sasa Mama Mariki, umejipangaje kuhusu saba ya watoto wetu?
Mme wangu, sina tena nilichojipanga. Kama ilivyokuwa mila na desturi zetu, namkabidhi kijungu na kuku mkubwa, anatupikia, anatoka saba na maisha mengine yanaendelea.
Yaani mtu mkubwa kama mimi Aluata, eh? Mtu mzito Maja Bey, mtoto wa Oysterbay na watu wakubwa mimi unajua hii shughuli ya Mariki mimi nimeiposti. Watu wangu wa karibu, watu wangu wa nguvu, maswahiba zangu wameona vile vitu. Wakina Musa Mansuri, tajiri muungwana, wakina Ali Die Never Die, wakina Gilberto da Silva, mzee wa mbali, wote hawa, Mheshimiwa Pondeza aka Amjadi, mbunge anaongoza punda na binadamu jimbo la Kilimahewa Zanzibar, wote wameipokea shughuli na shughuli wameitikia, wanataka kuja leo. Chinje kikuku, vikuku vyenyewe vipedu, si unataka kunifezesha mimi, kunishusha brandi? Hebu fikiria sana mke wangu, tufanye jambo liwe jambo limenyoka, watu wale wanywe wasaze, wajue mtoto wa Bajabei sio mchezo.
Kwa hilo mume wangu hata sikuungi mkono. Kama shughuli imeshaisha, mimi Waswahili nawajua, utakuja kutaka makuu bure na ndoa yenyewe isije ikadumu. Utakuja kumtafuta mchawi na usimjue.
Kwani wewe sio tajiri kweli? Hivi mke wangu kweli, hata tuangalie tuzungumze ule ukweli tusifiche. Kwani wewe sio tajiri? Hivi sisi sasa tulivyo humu ndani unatuona sisi tunakula maharage, sisi tunakula tembele, kama tunakula labda mboga ya nyongeza. Si matajiri kweli? Halafu kuhusiana na ndoa, ndoa bwana inapangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndoa ya Maliki imepangwa na Mwenyezi Mungu. Sasa unahofu ya nini? Unaogopa wachawi? Unaogopa wanga? Ah, hebu acha kufikira hizo bwana.
Mimi masherehe siyataki. Kama unataka masherehe fanya wewe, tena usiniponzee mwanangu, na sihusiki na kitu chochote litakalotokea. Mimi simo na nitalia na wewe.
Sawa, kama hutaki hilo shughuli sawa, mimi nakuunga mkono. Nifanyeje? Mimi sipingi, ila tu sitaki ukaniletea wale vikuku vibovu vibovu. Kama kuchi lipikwe kuchi lilongoka. Uwe kuku yupo ule mwandaa alongoka.
Haina shida, banda zima la kuku limo humo ndani.
Kwa hivi vikuchi hivi vibovu aagizwe kuchi Pemba, maeneo ya Pandani hapo jini, au kule mchanga mdogo kule Chokocho. Kule ndo kuna ile mikuchi ilongoka. Mikuchi ya ukweli, mikuchi ya kwenda midole namna kitu. Kitu. Kitu unajua mikuchi ile, lile domo ile ukiliangalia utafikiri Saudi Kauzeni.
Sawa, shughuli ndio hivyo ya kawaida tu.
Humo kuna kila kitu, vyeti vya unesi na kibali cha kazi kama tulivyokubaliana.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hivi nikimuonesha hata kama mtu awe msomi vipi anajua ni kweli.
Yaani wala usijali, kama nilivyokuambia, yaani nimefanya hiyo kazi kwa uweredi mkubwa sana.
Mimi bwana niseme asante na umenivisha nguo kijana wangu.
Usijali, mimi na wewe tena damu damu. Nimefanya hivyo kwa ajili yako.
Ah, asante.